Bwana Yesu asifiwe. Ninaitwa Montana S. Mpeleta na kuletea neno la Bwana kama mwalimu. Tupo kwenye madhabahu ya Redemption Ministry. Ninashukuru uongozi wa Redemption Ministry kwa kunipa nafasi ya kusema maneno ya Mungu. Leo ikiwa ni kipindi chetu cha tatu kwenye somo letu linalosema kuvuka na kustahimili katika nyakati ngumu. Kuvuka na kustahimili katika nyakati ngumu. Leo tunaangalia jambo jingine lenye kichwa kinachosema kanuni za kuzingatia katika nyakati ngumu ili uweze kustahimili na kuvuka. Kanuni za kuzingatia katika nyakati ngumu ili uweze kustahimili na kuvuka. Napenda ujue kwamba jambo la kwanza, tambua kuwa Mungu huwa ana tabia ya kutoa taarifa kabla nyakati ngumu hazijaja. Mungu wetu anatupenda sana. Ndugu yangu unayenisikiliza na kunitazama, Mungu anakupenda sana. Na kwa sababu anakupenda, kabla hujapita kwenye magumu, Mungu huwa ana tabia ya kusema kwanza. Kitabu cha Amosi sura ya 3 ule mstari wa 7 anasema Mungu hatafanya jambo lolote lile kabla hajawajulisha watumishi wake manabii. Kwa hiyo kabla Mungu hajafanya jambo lolote lile atasema. Lakini pia kabla mabaya hajakupata, kwa sababu Mungu anakupenda, atakujulisha. Mungu ana njia nyingi sana za kuzungumza na watoto wake, ndoto ikiwa ni njia mojawapo. Kitabu cha Mwanzo ile sura 41 mstari wa kwanza mpaka wa 4, au unaweza kusoma sura nzima. Pale unaona mfalme Farao anaota ndoto. Kuna ng'ombe 7 walionawiri wametoka kwenye mto, na baadaye kuna ng'ombe 7 waliokonda sana, na baadaye wale ng'ombe 7 waliokonda wanawameza wale ng'ombe 7 walionona. Farao anatafuta kujua tafsiri ya ile ndoto, na Yusufu anakuja anatoa tafsiri ya ile ndoto. Anamwambia Mungu, anamjulisha Farao kwamba kuna miaka 7 ya neema, na baada ya ile miaka 7 ya neema kutakuwa kuna miaka 7 ya njaa. Kulikuwa kuna njaa ambayo inaenda kuikumba nchi ya Misri. Lakini Mungu kabla ile njaa haijaja akazungumza na Farao, akampa taarifa Farao. Alimpa kwa njia gani? Alimpa kwa njia ya ndoto. Kwa nini Mungu ampe taarifa Farao? Mungu alikuwa anataka Farao afanye preparation, ajiandae namna kukabiliana na kile kipindi cha miaka 7 ya njaa. Kabla hujapitia kwenye magumu, rafiki yangu, Mungu atakusemesha. Shida inakuja ni vile watu hawaijui lugha ya Mungu. Kuna watu wengine utasikia umetokea msiba, labda ni baba au mama amefariki, utasikia alafu niliwahi kuota ndoto kabisa kama kuna msiba nyumbani, na kweli msiba umetokea. Kumbe usijue vile umeota ile ndoto ni Mungu alikuwa anakusemesha kwamba kuna roho ya mauti, na Mungu amekusemesha na kupenda, na alikusemesha, alikuwa anataka hiyo mauti uizuie au uisogeze mbele, alikuwa hataki itokee kwa wakati huo. Lakini kwa sababu Mungu amekusemesha ukuelewa ile mauti imetokea. Kuna umuhimu sana wa kujifunza juu ya kumsikia Mungu. Kati ya masomo ambayo ni muhimu yafundishwe mara kwa mara, kati ya masomo ya kujifunza mara kwa mara kwa watoto wa Mungu ni jinsi ya kumsikia Mungu. Mara nyingi sana Mungu anasema na sisi na hatujui, au hatuelewi, au hatusikii wakati Mungu amesema. Na kama Mungu alisema kama taifa litenda kupita kwenye kipindi kigumu, uwe na uhakika kabla taifa halijapita Mungu atasema na watu. Na kwa nini aseme na watu? Lengo lake tuzuie hayo magumu. Kuna magumu mengine hayana haja kutokea. Kuna kipindi kigumu tunapita kilikuwa hakina haja ya kupita kwenye hicho kipindi, na kuna kipindi kingine Mungu atasema ili katika hayo magumu tuweze kustahimili, tuweze kujua kufanya maandalizi, ili tukifanya hayo maandalizi tuweze kustahimili kwenye hicho kipindi kigumu. Kwa mfano kwenye habari za Farao, Mungu alipomsemesha na Yusufu akatoa tafsiri ya ile ndoto. Walipojua tafsiri pia Yusufu akamwambia Farao kipi cha kufanya. Mungu akampa hekima Yusufu, na baadaye wakachukua hatua. Kile kipindi cha njaa kilipofika, nchi ya Misri ikawa ni msaada mkubwa sana, wakaweza kusupply chakula, maana Biblia inasema ile njaa ilikuwa ni nzito sana.
Watu walinunua chakula mpaka fedha ziliisha. Can you imagine? Biblia inasema mpaka fedha zao ziliisha. Baadaye wakaanza kununua chakula kwa kutumia wanyama wao. Wakatumia wanyama, wanyama wakaisha. Walipoisha wanyama, wakaanza kuuza ardhi yao wenyewe. Wakauza ardhi, ardhi ikaisha. Ilipoisha ardhi, wakajiuza wao wenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Ilikuwa ni njaa nzito sana sana. Lakini kabla ile njaa, Mungu alisema na Farao. Fikiri Farao angepuuzia ile ndoto. Fikiri kama Farao angepuuzia ile ndoto. Fikiri asingejua tafsiri ya ile ndoto. Fikiri wasingechukua hatua juu ya ile ndoto. Ingekuwa ni hatari sana. Ingekuwa ni hatari sana. Even kwenye COVID-19 iliyopita ambayo tulipitia ulimwengu mzima, kabla haijatokea Mungu alishasema na watu. Kuna watu Mungu alisema nao na uhakika kabisa. Kuna watumishi wa Mungu Mungu alisema nao. Na kwa nini Mungu alisema nao? Ni preparation, namna ya kuishi kwenye kipindi hicho kigumu cha COVID-19, cha hilo janga linaloingia. Janga lolote lile litakaloikumba taifa, kabla halijatokea Mungu atasema tu. Kama kuna kipindi kigumu mtapita kama familia, Mungu atawaambia kabla hilo gumu halijapita. Kama ni kipindi kigumu cha taasisi, Mungu atasema kabla hicho kipindi kigumu cha taasisi hakijapita. Kama ni kampuni, Mungu atasema. Na Mungu anasema kwa nini? Anataka tujue, tujiandae. Lakini mbili, anataka tustahimili. Lakini pia anataka tuzuie. Haleluya. Mungu anazungumza kipindi cha raha, lakini pia anazungumza kipindi kigumu. Kwa nini Mungu anasema kwenye kipindi kigumu? Kwenye kipindi kigumu huwaga Mungu anasema, unapopita kwenye kipindi kigumu, hakikisha unakuwa attention kusikiliza Mungu anasema nini. Kama unapita kipindi kigumu cha ndoa, tafuta Mungu anasema nini kuhusu hicho kipindi kigumu cha ndoa. Kama unapita kipindi kigumu cha uchumi, tafuta Mungu anasema nini kuhusu hicho kipindi kigumu cha uchumi. Kwa nini Mungu anasema kipindi kigumu? Mungu anatoa maelekezo. Anakupa maelekezo namna gani utastahimili, lakini pia anakupa maelekezo namna gani uweze kuvuka kwenye hicho kipindi kigumu. Bwana Yesu asifiwe. Jifunze kuwa na usikivu mzuri wakati wa raha na hata wakati wa magumu, kwa sababu katika kila nyakati Mungu husema. Mungu anasema katika nyakati ngumu, lakini pia anasema katika nyakati za raha. Kwa hiyo all the time jifunze kuwa na usikivu mzuri wa rohoni. Wakati wa magumu, kwa nini Mungu anasema wakati wa magumu? Mungu hutoa maelekezo wakati wa magumu, namna ya kustahimili kwenye huo wakati wa magumu, lakini pia namna ya kuvuka kwenye huo wakati wa magumu. Kuna watu wengine wakiwa kwenye nyakati ngumu hawana utulivu, hawana usikivu mzuri, wanakosa kumsikia Mungu. Kati ya nyakati ambazo unabidi uwe uhakikishe upo karibu sana na Mungu, uendi mbali, nyakati ngumu. Usimwache Mungu nyakati ngumu. Usikae mbali na Mungu nyakati ngumu. Kuna watu wengine wanakaa mbali na Mungu. Ukikaa mbali na Mungu, Mungu akisema huwezi kusikia. Vile umekaa mbali na Mungu na Mungu amesema kwa habari ya magumu yako, namna gani ustahimili na namna gani uweze kuvuka, wewe husikii kwa sababu uko mbali. Uko mbali kivipi? Mungu anazungumza kwa namna ya rohoni na lugha yake ni lugha ya rohoni. Kwa hiyo usipokaa katika ulimwengu wa roho, unakuwa upo kwenye long distance na Mungu. Mungu akizungumza, wewe upo katika ulimwengu wa mwili na Mungu yupo katika ulimwengu wa roho. Kwa Mungu akisema, wewe huwezi kusikia, na kwa sababu hujasikia unapotea, na kwa sababu hujasikia unashindwa kustahimili. Lakini pia hata katika nyakati za raha Mungu anasema. Mungu anasema katika nyakati za raha, huwaga anatoa maelekezo namna ya kuishi kwenye hizo nyakati za raha, kwa sababu kuna watu wengine wanaangamia wakati wa raha, wanapotea wakati wa raha. Kwa leo tunaishia hapa. Tumshukuru Mungu.
Mungu, katika jina la Yesu, asante kwa ajili ya ndugu yangu huyu anayenisikiliza na kunitazama. Ninambariki katika jina la Yesu. Ninaomba umsaidie juu ya hichi kitu ambacho amejifunza, aweze kufanyia kazi na kimvushe katika jina la Yesu Kristo. Amen.
Jifunze neno la Mungu kupitia mitandao ya kijamii. Redemption Ministry, kila siku za Jumapili kuanzia saa 10 kamili.